Sio jambo geni. Amen. Si ndio? Si geni, sio la ajabu. Kwa kama sio geni, sio la ajabu, linaweza likampata kijana wa kiume, kijana wa kike, mbaba au mama. Amen. Sio ajabu. Bwana asifiwe sana. Kinachotakiwa uvumilivu, subira, furaha. Amen. Waraka wa Yakobo sura ya kwanza mstari wa 2 hadi wa 4, alafu wa 12. Alafu andika pia Yakobo sura ya 5 mstari wa 11. Tutasoma maandiko hayo alafu tutakuwa tunafikia mwisho mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 2 anasema hivi, Yakobo sura ya kwanza mstari wa 2 hadi wa 4 na ule wa 12 anasema, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali. Yani yana sura mbali mbali. Mtihani ambao Mungu anaweza kunipa mimi hauwezi kuwa kama wa kwako, si ndio? Wa kwako hawezi kuwa kama wa kwangu. Wa kwako hawezi kulingana kama wa yule pale. Majaribu ya aina mbali mbali. Bwana asifiwe sana. Ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu ya aina mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Kiswahili kizuri, subira. Amen. Huleta saburi. Saburi na iwe kazi, na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno. Mstari wa 12. Heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima. Neno kustahimili hapa ni kuvumilia. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jambo la kwanza ambalo mwitikio wa mtu anayejua kwamba hapa ni Mungu ananipitisha kwenye mtihani, cha kwanza kabisa ni kufurahi. Amen. Kufurahi. Lakini pili, kuwa na hali ya subira au saburi kwa Kiswahili cha Biblia. Amen. Tatu, uvumilivu. Huu ni mwitikio wa kwanza kabisa ambao mtu wa Mungu mwenye ufahamu wa neno la Mungu anatakiwa awe nao anapogundua kwamba yumkini hapa ninapita kwenye mtihani huu, ninapita katika changamoto hii, ni kwa sababu Mungu ameruhusu nipite. Kwa hiyo nitamfurahia Mungu, nitamtukuza Mungu, nitamshangilia Mungu. Amen. Nitamgoja Mungu, nitamsubiri, nitamngojea Mungu. Amen. Nitavumilia. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sura ile ya 5 Yakobo. Amen. Sura ya 5 mstari wa 11 anasema, angalieni twawaita heri wao waliosubiri. Waliofanyaje? Hawakuwa na kupapatika, walikuwa na utulivu ndani yao wakati wote wa mapito na majaribu. Wamekuwa na roho ya kutulia, roho ya kumngoja Mungu. Amen. Hawakupaniki kwa sababu ya mapito. Unajua unaweza ukapita mahali fulani ukawa mtu wa kupaniki paniki ovyo. Amen. Bwana asifiwe. Ukipaniki, hey, unajua mwenzenu ndende ndende 1 2 3. Hey, unajua mwenzenu ndende ndende hiki na kile kile. Hey, unajua mwenzenu. Maana ndani umeshakosa utulivu kabisa. Sasa hujui unayemwambia, unayemshirikisha yukoje. Amen. Lakini ni kwa sababu gani? Umekosa subira, umekosa utulivu wakati wa mapito ya kwako mwenyewe ambayo Mungu ameruhusu upite. Anasema hivi, angalieni twawaita heri wao waliosubiri. Angalia sasa, mmesikia habari ya subira yake Ayubu. Amen. Alivyokuwa ametulia, hakumnena Mungu kwa upumbavu. Mmesikia habari za subira yake Ayubu. Mmeuona mwisho wa Bwana ya kwamba Bwana ni mwingi wa rehema na mwenye huruma. Lakini kwa nini? Ayubu alikuwa ametulia. Ayubu alikuwa amerelax. Kwa nini? Alijua ninajaribiwa na Mungu. Bwana asifiwe sana. Alikuwa ametulia ndani ya moyo wake, hakuchanganyikiwa kwa sababu ya hali fulani, wala hakuchanganyikiwa akasema oh Mungu sini. Alikuwa na hali ya subira, alikuwa na hali ya uvumilivu, alikuwa na hali ya kutulia katikati ya mapito aliyokuwa anapita. Akasema nimeona mwisho wa Bwana ulivyokuwa, Mwenye huruma, si ndio? Na mwenye rehema, kwa sababu Ayubu huyu alijua jinsi ya kupokea, jinsi ya kuitikia changamoto ya kujaribiwa imani yake. Sasa watu wa Mungu ambao hawajafundishwa vizuri kwamba ikitokea wanapita katika majaribu waweje, ndio wao wanakuta majaribu yanakuja, wanahangaika, kulaumu kwingi, kulalamika kwingi. Unajua furaha, kwambie kwa nini kufurahi. Yakobo aliposema furahini, si ndio? Hesabu ni kwamba ni furaha. Furaha kazi yake nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapofurahi wakati wa mapito ambayo Mungu ameruhusu tuyapitie, tunapokuwa na hali ya kufurahi na hali ya utulivu, amen, kwanza itatufanya tusiwe watu wa kunung'unika na kulaumu ovyo ovyo. Amen. Na wewe unajua manung'uniko ambavyo ni mabaya mbele za Mungu. Safari ya wana wa Israeli kutoka Misri kwenda Kanaani, aliwaharibu wengi kwa sababu alimnung'unikia Musa. Amen. Kwa unaweza ukapita kwenye jaribu fulani ukamnung'unikia hata mchungaji unajua, ukamlaumu hata mchungaji unajua, ukamsema vibaya hata mchungaji unajua. Unaelewa, si ndio? Au ukamlaumu mwingine, mpendo mwingine kanisani, lakini kumbe unapita wewe kama wewe. Mungu anataka aone hali ya utulivu ndani yako na furaha ndani yako. Amen. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hali ile ya kufurahi na kutulia inakuwa ni protection kwako, inakuwa ulinzi kwako, inakulinda na roho ya malaumu, inakulinda na roho ya manunguniko, inakulinda na roho pia hata ya kulalamika lalamika. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Furaha inazuia hiyo hali. Amen. Uvumilivu na subira, unajua vina kufanya wewe uwe na matumaini. Sasa matumaini yanajengeka unapokuwa na ile hali ya subira, manake unakuwa unamtumaini Mungu kwamba no, Mungu atafanya, muda sio muda. Amen. Mungu atafanya. Kwa unakaa katika hali ya kuvumilia na hali ya kungoja, hali ya kusubiri, kwa sababu moyo wako unakuwa sasa umejenga matumaini na umejenga mategemeo ya kumtegemea Mungu. Kwa ile hali ya uvumilivu ndio ambayo sasa inajenga matumaini na mategemeo ya kumwangalia Mungu na kumngoja nani? Kumngoja Mungu. Bwana asifiwe sana. Ndio maana kwenye kitabu tumalizie waraka wa kwanza kwa Korinto ili tumshukuru Mungu, sura ile ya 10 mstari mmoja wa 13 anasema, jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Amen. Kwa kule kuvumilia, kule kustahimili kunatokana na kujua kwamba Mungu hawezi kuacha nikae kwenye moto muda wote. Amen. Kwamba itafika mahali kuna mlango utaonekana, itafika mahali kuna upenyo utaonekana, utafika mahali ile jaribu litaishia. Bwana asifiwe sana. Kwamba litakuwa na mwisho. Kuna namna Mungu atanitoa hapa, kuna namna Mungu atatengeneza mlango nitatoka hapa. Ndio maana basi kuna haja ya kufurahi, ndio maana basi kuna haja ya kuwa na subira, ndio maana basi kuna haja ya kufanyaje? Ya kuvumilia, kwa sababu huko mlango tu utafunguka. Kwa sababu gani? Jaribu ambalo linakuja kwangu ni la kawaida. Mungu hawezi kunipa mtihani ambao siwezi kuumudu, ni wa kawaida kabisa. Amen. Namna ya kukaa kupata ushindi baada ya kugundua unapita katika changamoto ambayo Mungu ameruhusu, umesema uwe mwenye furaha, amen, subira na uvumilivu. Lakini jambo la pili, uwe mtu wa kusoma neno mara kwa mara na maombi. Jinsi gani ya kupokea mitihani ya Mungu? Ya kwanza nimesema uvumilivu, amen, subira na furaha. Ya pili, kaa katika kusoma neno mara kwa mara na kuomba, kwa sababu ni katika kusoma neno na kuomba na katika kumtafakari Mungu, huko ndiko unakoweza kuona mlango ambao Mungu amekutengenezea toke. Amen.
Bwana asifiwe sana. Kwa usikae katika jaribu tu, nafurahi kwa napita kwenye, lakini usisahau neno. Amen. Mungu Bwana anaweza, lakini usisahau maombi, usisahau kukaa na Biblia na kuomba, kusoma neno na kuomba pamoja na kusubiri. Sawa sawa. Amen. Hayo mambo mawili ni ya muhimu sana tunapokuwa tunapita katika mitihani ambayo Mungu ameturuhusu itupate. Uvumilivu, furaha, subira, jambo la kwanza. Lakini la pili, maisha yako ya kusoma neno kipindi chote unachokuwa kwenye jaribu, na maombi kipindi chote unapokuwa kwenye nini? Kwenye jaribu. Mungu akubariki sana. Hilo ndio neno la Bwana.